Shirika la huduma za maktaba humo nchini limepigwa jeki baada ya kupokea mchango wa vitabu vya lugha ya ishara vya thamani ya shilingi 400,000. Mchango huu ulitolewa na seneta maalum wa chama cha ODM Getrude Musuruve, ambaye alisema lugha ya ishara ni hitaji muhimu la kimsingi na kwamba wengi wa Wakenya wanafaa kuifahamu lugha hiyo. Mchango huo ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha wiki ya kimataifa kuhusu lugha ya ishara.
Serikali za kaunti zimetakiwa kutenga fedha na pia nyadhifa kwa watu walio na matatizo ya kusikia katika jamii. Akiongea wakati alipotoa mchango wa vitabu kwa shirika la huduma za maktaba nchini KNLS, Seneta maalum Getrude Musuruve alitambua wajibu muhimu unaotekelezwa na maktaba.
I have come actually to distribute these books so that the Kenya National Library becomes a center front when it comes to accessing materials on sign language. Also the county governments to ensure that they're identifying the deaf. They're also setting money aside to ensure that they're coming up with sustainable projects that will ensure that people are learning sign language, that also deaf are getting employment.
Seneta Musuruve akitoa wito kwa Wakenya kuwakubali watu walio na ulemavu wa kusikia na kuepuka hali za kuwabagua.
People are able to include the deaf and they're able to communicate with the deaf. Remember, the deaf do not live in a cocoon, so it's important for other people just to know the basics of sign language so that communication becomes easy for the deaf.
Musuruve amewasilisha mswada bungeni kuhusu lugha ya ishara ambao kwa sasa umefikia kiwango cha kamati ya bunge lote, na lengo lake ni kushawishi vyama vyote nchini kuwateua bungeni watu walio na matatizo ya kusikia.
Really helped me come up with laws that will help the deaf in the future. As you're speaking right now, I have sponsored the Kenyan Sign Language Bill.
Shirika hilo lilifurahia mchango huo na kusema kuwa umetolewa wakati mwafaka na kwamba vitabu hivyo vitasambazwa kwenye maktaba 64 kote nchini.
We shall work with her to see that we include them in the virtual library, which is about to be launched very soon. And we are certainly sure that once we incorporate the books in our virtual library.
Vile vile shirika hilo la KNLS linapania kusambaza vitabu hivyo kwa njia za mitandao kote duniani. Ruth Wamboi, Darubini.